Baad, ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kurejesha shukrani kwa Allah ambaye ametujaalia kama Waislamu siku kama hii ya leo ni siku tunayokusanyika sisi Waislamu sehemu kama hii kwa sababu ya kukumbushana yale yaliyo mema, na tunapokumbushana, tunapoyatekeleza mambo kama haya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa tunafaidika. Nafikiri ya kuzungumza ni mengi, lakini tutakumbusha kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha sisi kuwafikishia ndugu zetu Waislamu, na kile ambacho tutawafikishia iwe ni chenye kunifaidisha mimi na ni chenye kuwafaidisha ndugu zangu Waislamu. Katika Ijumaa ambazo zimepita tumeelezea masala ya hasad, kuhusudiana, na kuna mengi ambayo tumekwenda kueleza kile kiasi ambacho Allah ametuwezesha kuwaelezea ndugu zetu Waislamu, basi tumekwenda kuwafikishia, na ujumbe kama huu umefika, na tunaamini kuna wengi ambao wanayafanyia kazi mambo kama haya. Lakini leo tutaeleza katika maradhi ambayo yako, maradhi kama haya yako kwa watu sampuli tatu. Maradhi haya yanapatikaniwa kwa matajiri. Wapo baadhi ya matajiri wana maradhi kama haya, na kuna wanasiasa ambao maradhi kama haya wako nayo, na pia maradhi haya yako kwa wanazuoni, yani maradhi kama haya yako kwa mashehe ambao wamekwenda kuisoma Qur'an na wakasoma vitabu. Wako baadhi ya mashehe ambao maradhi kama haya wako nayo, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kama namna alivyosema katika Qur'ani, aya ambayo tutakwenda kueleza namna Allah alivyomwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia fastaqim kama umirta, lingana ama kuwa sawasawa kama namna ulivyoamrishwa, wa man taba ma'aka, na watakaotubia pamoja na wewe, wala tatghau, na wala msivuke mpaka. Kwamba wewe Muhammad lingana, kuwa na msimamo na uwe pamoja na wale ambao wanatubia pamoja na wewe. Halafu mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wala tatghau, na wala msivuke mpaka, na wala msipite mpaka. Maneno haya ni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anamwelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye Mola amemchagua, anamwelezea maneno kama haya. Mola anamwambia msivuke mpaka, msikie mpaka. Ina maana kuna mambo ambayo inawezekana mambo haya ni mazuri, lakini watu watakapoyafanya, inapofikia mahali itakuwa ni wenye kuvuka mpaka. Mambo haya ni mazuri, lakini kwa sababu wamepitiliza, wamezidisha zaidi, jambo kama lile linageuka kwa wao, inakuwa ni madhara. Kile kiasi ambacho Allah anataka mtu alifanye jambo fulani, ni mtu asilivuke ama asivuke jambo kama lile. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala tatghaw innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, bima, kwa yale ambayo taamaluna, mnayafanya, basirun, ni muoni, ama basirun anayaona, ama basirun ni mtambuzi. Mola Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo wanadamu wanayafanya, yale ambayo mtu Basi ajue Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye anaona na Mola anajua ni kitu gani ambacho kwamba mtu kama huyu kile anachokifanya Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye anaona na anajua mja wangu anafanya kitu fulani. Na ndio maana kuna baadhi ya mambo haitakikaniwi mwanadamu ama Muislamu kuvuka mipaka, na tumesema kwamba kuna maradhi juu ya watu watatu. Aya hii tutachukua hapa, wala tatghau, na wala msivuke mpaka. Aya kama hii tutaeleza kila ambaye ana maradhi, kwa sababu maradhi, kuna maradhi mwanadamu huwa na maradhi sampuli tatu. Kuna mtu ambaye ana ugonjwa wa ngozi. Wakati mtu anapougua ugonjwa wa ngozi, ile ngozi yake inapokuwa na ugonjwa, kuna ishara ambayo ile ngozi inatoa. Kila mmoja anapotembea anajua mtu kama huyu ni mgonjwa, kwa sababu ngozi yake imekwenda kubadilika. Na ugonjwa kama huu watu wanauona kwa macho, kwa sababu ugonjwa huu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuudhihirisha. Kwa hiyo kila mtu ataona huyu ana ugonjwa wa ngozi. Na vile vile kuna maradhi ambayo yako ndani ya mwili wa mwanadamu kama presha, alsa ni ugonjwa ambao uko ndani. Ugonjwa kama ule si kila mtu ambaye anaweza kuona ugonjwa kama ule. Ugonjwa kama ule kwa sababu uko ndani ya mwili wa mwanadamu, kwa hiyo yale maumivu itakuwa anahisi yeye mwenyewe, kwa sababu ndani ya mwili wake kuna maradhi. Na ugonjwa wa tatu, na ndio ugonjwa ambao tutauzungumza, ni ugonjwa wa nafsi. Hakuna ugonjwa ambao ni mbaya kama ugonjwa wa nafsi. Nafsi inapojiona kwamba yeye ni kwamba mwanadamu atakapoona nafsi yake ni bora zaidi kuliko mtu yeyote, ni kwamba huyu sasa amevuka mpaka, ina maana ameingia katika dharau. Na anapofika sehemu kama hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kumkemea akasema kwamba wala tatghau, kwa sababu itakuwa huyu anavuka mipaka, kwa sababu nafsi yake ina maradhi mpaka nafsi inamwambia kwa yeye ni bora zaidi kuliko watu wote. Huyu itakuwa inatakikaniwa aogopewe na yeye aogope kutoukuta moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi inakuamrisha watu wote hawa ni kwamba wewe ni bora zaidi kuliko hawa watu wote. Yaani watu wanatembea, lakini nafsi inakwambia, hiyo nafsi inasema wewe ni bora zaidi kuliko watu wote. Na maradhi kama haya ndio maradhi ambayo yako kwa wanazuoni, watu ambao wamekwenda kusoma. Imefikia sehemu inatakikaniwa hata wazazi wale watoto wao wanapowapeleka sehemu wawatazame wale walimu, wawaangalie wale walimu, kwa sababu kuna walimu ambao wamekwenda kujua Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia elimu, lakini ni kwamba elimu yao wanaipeleka namna ambavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hataki, na tutakuja kueleza huku mbele. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza kwa mwanadamu akasema, kalla, komekeni, innal insana, hakika mwanadamu, la yatgha, huvuka mipaka, arraahu staghna, akijiona ametajirika. Mwanadamu huvuka mpaka wakati atakapojiona ametajirika. Mtu anapokuwa maskini hukaa namna nyingine, lakini mtu kama huyu Mola akimpatia mali, huyu pia ile hali hugeuka, akaona kwamba yeye kwamba ni mbora kuliko watu wote. Kuna baadhi ya watu ambao maradhi kama haya wako nayo. Wakati alipokuwa maskini, anakuja msikitini, anaswali, anakaa na watu, anazungumza vizuri. Anapokaa kwa mtu ni kwamba yeye anazungumza mazuri, kwa sababu wakati ule hana chochote, ni kwa sababu yeye ni maskini, kwa sababu Mola hajampatia. Sasa wakati kama ule utamuona mtu kama huyu, utamuona ni mwenye kuchanganyika na watu, ni mwenye kuzungumza na watu vizuri, kwa sababu Mola hajampatia. Watu wanajua mtu fulani yeye ni maskini, lakini Mola anapompatia huwa anabadilika. Sasa katika kubadilika kuna njia mbili. Kuna mtu ambaye hupewa mali akajua hii mali nimepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akatangamana na watu na ile mali yake husaidia wale watu ambao wana shida.
Kuna mtu ambaye anapotangamana na watu huona watu wote kuwa hawana maana, kwa sababu yeye tayari kashakuwa tajiri. Kwa hiyo watu wote ina maana hawana maana. Ile nafsi inampelekea, inamwambia wewe ni mbora zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini je, hali hii ni hali ambayo mitume walikuwa nayo? Je, tunaposoma na ujumbe kama huu tunawafikishia wale ambao wana tabia kama hizi? Ndugu zangu Waislamu, tunaeleza habari kama hizi kwa sababu ni habari ama ni riwaya ambazo tunaambiwa sana, na nimeona ni ujumbe ambao nifikishie. Tutaeleza hali ambayo tuko nayo hapa. Hatutaeleza hali ya Mombasa kwa sababu hatuko Mombasa. Tutaeleza hali ambayo inaendelea hapa, na tunatamani ujumbe kama huu ingekuwa watu wamejazana hapa msikitini, basi tungeweza kuwafikishia ujumbe kama huu. Wallahi ni masikitiko makubwa. Kuna habari ambazo tunasikia na tunaambiwa baadhi ya wazazi. Mzazi anakwambia, ustadhi, nimekuja kulinganiwa na mtu ama watu zaidi ya wawili wamekuja kunielezea kuwa madrasa fulani haifai kufundishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya shirki. Sasa unapomuuliza hii shirki wanaofanya ile madrasa ni shirki aina gani? Hebu tueleze shirki. Maneno anawatoa anakwambia, tumeambiwa watoto tusiwalete madrasa kama ile kwa sababu ile madrasa inapiga maulidi, madrasa ile inasoma tawasul, madrasa ile ni kwamba wao ni kwamba kuna mambo tofauti wanafanya na mambo haya ni kwamba katika dini haifai. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ni kwa sababu ile madrasa ina shirki, mtoto wako usimpeleke sehemu kama ile. Yaani mzazi asimchukue mtoto wake amlete kwa mtu ambaye anasoma maulidi, ni kwa sababu huyu mtu anafanya shirki, kwa hiyo haifai huyu mtoto kumpeleka sehemu kama ile. Halafu anapopewa mtoto, anapoingia darasani, ni kuwa yule mtoto anaambiwa mambo ambayo hata yeye mwenyewe hana elimu nayo. Badala kumfundisha mtoto kinachofaa, anampoteza mtoto, kwa sababu anapomfundisha mtoto anamwambia maulidi ni bid'a, wakati yule mtoto tayari hana elimu ya kujadiliana na mtu, hamfundishi, anampoteza. Maulidi ni bid'a, mtoto atakwenda kumwambia babake kule nyumbani maulidi ni bid'a, ataondoka atakwenda kumwambia mtu maulidi kitu fulani ni bid'a. Sasa yule mtoto akiulizwa maana ya bid'a ni nini, mtoto mwenyewe hata hajui namna kujitetea. Ah, mwalimu wetu amesema. Na ndio hali ambayo inaendelea. Baadhi ya wazazi wanatuambia hali hii ni hali ambayo ni kwamba inaenea, na hali hii ni hali ambayo kwamba baadhi ya mashehe wana maradhi kama haya, na ndio wanavuka mpaka wanawashirikisha mashehe wenzao, wanaona wao ni wabora zaidi kuliko wale mashehe, wao wanajua zaidi kuliko wale, na ndio maana ndio siasa ambayo inafanywa. Lakini mtu unapomwambia utamuona ni mwenye kukasirika. Kwani mitume walikuwa na hali kama hii? Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala, mitume ameweka sawa sawa, kwa miujiza ndio wametofautiana. Na ukisoma miujiza ambayo wamepewa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kuwashinda, lakini hautaona mtume amekaa mahali ikawa anawadharau wale mitume kuliko yeye. Anadharau Nabii Allah Ibrahim, amdharau Nabii Allah Isa. Yani Mtume Muhammad hautaona sehemu kwa yeye amesimama anajifakhiri, anawaambia watu wote kwa msifuate walichokifanya wale mitume, fuateni kitu ambacho kwamba mimi nimekifanya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi na wala hautaona kuwa mtume amekaa mahali ni kwamba anawadharau wale mitume waliotangulia, anasema yeye ni mbora. Ikiwa hali hii tuko nayo, je, tumeichukua sehemu gani? Bali Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia wama arsalna qablaka, na hatukutumiliza kabla yako wewe Muhammad, minal mursalina, kutokamana na mitume. Mola anamwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, hatukutumiliza kabla yako wewe Muhammad, wewe mtume, kutokamana na mitume, illa innahum, ila kwa hakika wao, la yaakuluna ta'ama, wanakula nini? Chakula. Hawa mitume wanakula chakula kama namna unavyokula wewe Muhammad. Wayamshuna fil aswaqi, na wanatembea sokoni. Mitume ambao wametangulia kabla yako Waliotangulia ilikuwa ni mitume wanakula nini? Chakula. Sijui tunafahamiana mpaka hapa. Mitume ambao Mola amewateremsha duniani ilikuwa wanakula chakula kama namna wewe unavyokula Muhammad. Mtume Muhammad ilikuwa kila Mtume Muhammad ilikuwa kila chakula, na Mtume Muhammad namna alivyokula, hata mitume waliotangulia walikula kama bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ni mwanadamu, ila kuna mambo ambayo mtume alipewa wanadamu walikoseshwa. Mitume waliotangulia kuna mambo waliopewa sisi hatuna. Kwa hiyo ina maana hawa mitume kuhusu masala ya wanadamu, masala ya duniani wako sawa sawa, kwa sababu ni mitume ambao ni wanadamu wanakula. Sasa shekhe huyo ambaye ana shirki, anafanya shirki, anakula kama namna unavyokula wewe. Wewe unakula ugali, hata huyo anakula ugali. Hii sehemu hakuna ubora, tofauti ni mapishi tu. Yule amepika chakula na nyama, huyo amepika chakula na nini? Na sukuma ile. Tofauti ni kitoweo, lakini kuhusu masala ya chakula utaona ule ni ugali na huu ni ugali, na watu hutofautiana mapishi. Sasa unapotofautiana mapishi, usiseme ukaanza kumtusi na kumdharau yule, hapana, kwa sababu wewe kile unachokijua inawezekana mwenzako anakijua zaidi kuliko wewe. Na ndio hali ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hao mitume, ala innahum la yaakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq, na wanatembea masokoni. Mitume pia walitembea masokoni, sokoni kule walitembea, walikwenda kununua vitu, wakawa wanatembea sokoni. Na hawa mitume wamechunga mbuzi, mitume wamefanya mambo ambayo kwamba watu wote wanayafanya, na hautoona bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hali kama hii ikawa amesimama anawadharau mitume ambao wamekwenda kutangulia, kwa sababu mtume anajua ye anakula kama namna alivyokula mitume, na ye anatembea kama namna walivyotembea mitume. Hali hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikampelekea mpaka yeye mwenyewe ikawa hakuna mtume aina yoyote ambaye amekwenda kumdharau. Lau kama kuna kiumbe ni mwenye kujifakhiri na mwenye kudharau watu ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ako juu zaidi. Ilikuwa mtume angesimama tu aseme, mimi wale mitume wote waliotangulia hawana maana, mimi ndiye ambaye kwamba niko. Lakini bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuwaheshimu mitume ambao wametangulia, na Allah ametufundisha kwamba ametuambia kwamba tuwaheshimu mitume. Leo tunapozungumza maneno tunapiga mifano ya mitume ambao wamepita, yale matendo ambayo wamekwenda kuyafanya, kwa sababu ulimwengu wa hivi sasa si kila aliyevaa kanzu ni shekhe anajua, na si kila ambaye ni tajiri anafaidika maishani, si kila ustadhi ana elimu pia kuwa huyo elimu yake inampeleka namna inavyotekaniwa, kwa sababu madhara makubwa yanayopatikaniwa ni siasa kama hii sehemu ambayo tunaishi, walimu kuwafuata mpaka wazazi majumbani, kwa madrasa ile ni shirki, madrasa ile wanafanya kadhaa wa kadhaa, njoo mlete mtoto kwetu. Ndugu zangu, mimi kuna mzazi, mimi naeleza kwa sababu ni ujumbe niupeleke. Kuna mzazi anifuata, ustadhi, nimeambiwa mtoto wangu nimtoe katika madrasa yenu nimpeleke madrasa fulani, kwa sababu hii madrasa ni shirki. Na kuna watu wanategesha, hasa wakimfuatilia mtoto, wakimuona ashatoka kwenye dhiki, anasoma vizuri mtoto, sasa wanafanya siasa kumchukua, maana sasa pale wamesafishiwa kila kitu. Yaani mtoto, mimi nimekuja, Qur'ani ni tabu, ana shida, nimepigana mpaka mtoto anasoma Qur'ani vizuri, mimi mwenyewe akisoma mbele yangu nafurahia. Halafu mtu anatoka yuko katika masahafu huko, yuko msahafuni kule anasoma karibu surati Yasin, anaendelea mtoto na anasoma vizuri, anakuja kuambiwa hawa wanafanya shirki, hawa hawajui, mlete kwetu. Maradhi ya nafsi, ugonjwa wa nafsi, na ugonjwa huu uko kwa mashehe, haswa hii sehemu ambayo tunaishi, na mtu ukimwambia anakasirika. Kutojiamini ni kitu ambacho hakifai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitaeleza kisa cha Nabii Allah Ibrahim na Namrud. Namrud, kulikuwa na mambo ambayo yamepita kati ya Nabii Allah Ibrahim na Namrud.
Katika ukienda ukisoma katika Suratul Baqara kama sikosei, katika aya ya 258, kisa cha Nabii Allah Ibrahim na Namrud. Angalia, Namrud amekwenda kuangamizwa. Mola anasema alam tara ila alladhi, hukumuona yule ambaye kwamba haja Ibrahima, amejadiliana na Ibrahim fi rabbihi, kuhusu Mola wake. Hukumuona yule ambaye amejadiliana na Ibrahim kuhusu Mola wake ambaye ni Namrud. An atahu Allahu almulka, kwa sababu amempa yeye Mwenyezi Mungu ufalme. Idh qala, asema kwamba idh qala Ibrahim, Ibrahim aliposema rabbi alladhi, Mola wangu ndiye ambaye yuhyi, anahuisha, wa yumitu, na anafisha. Ibrahim anamwambia Namrud, Mola wangu anahuisha na anafisha. Qala ana uhyi wa umitu. Namrud naye amesema na mimi nahuisha na nafisha. Akafanya nini? Namrud akaita watu wawili. Walipokuja, Namrud alichokifanya ni kuamrisha yule mmoja auliwe na yule mmoja akambakisha, akamwambia nenda zake. Akamgeukia Nabii Allah Ibrahim, umeona nimeua na nimehuisha, kwa sababu huyu nimemuua, huyu nimemwacha, huu ni uwezo wangu, umeona kwa mimi nahuisha na nafisha. Namrud anamfanyia Nabii Allah Ibrahim waziwazi, na Nabii Allah Ibrahim anaona, kwa sababu Namrud anajiona yeye ako juu zaidi. Sasa alichokifanya ni kuita watu wawili, mmoja auliwe na mmoja abakishwe. Yani akili yake ni kwa yule aliyemuua, yani uwezo wake, na yule aliyembakisha anaonyesha yeye amekwenda kuhuisha. Nabii Allah Ibrahim akaona hapa hakuna mtu hapa, kumbe mimi najadiliana na mtu ambaye nafikiria ni mtu ambaye ana akili, kumbe hakuna kitu chochote hapa. Nabii Allah Ibrahim akapatia mtihani mkubwa. Qala Ibrahim, amesema Nabii Allah Ibrahim, fa inna Allah ya'ti bishamsi min al-mashriq, hakika Mola wangu analichomozesha jua mashariki. Fa'at biha min al-maghrib, basi wewe lichomozeshe jua magharibi. Fabuhita alladhi kafara, akafedheheka yule aliyekufuru. Aliyefedheheka ni nani kati ya Nabii Allah Ibrahim na Namrud? Namrud amekwenda kufedheheka kwa sababu ameshindwa. Sasa kama Mola wangu analitoa jua mashariki analipeleka magharibi, wewe litoe jua magharibi ulipeleke wapi? Mashariki. Mola wangu ana uwezo kufanya hali hii, lakini wewe kama unadai ni Mola, basi libadilishe jua. Kama wewe una uwezo zaidi, lichukue jua ulitoe magharibi ulipeleke mashariki, kwa sababu Mola wangu ana uwezo wa kulitoa jua mashariki na akalipeleka magharibi. Ni kwamba Namrud ni kwamba amekwenda kufedheheka na aibu ikawa kwa nani? Kwa Namrud. Na Mwenyezi Mungu anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma adh-dhalimina, Mola hawaongozi watu madhalim, Mola hawaongozi madhalim. Kila ambaye ana sifa ya kudhulumu, kila ambaye anadhulumu katika hii dunia, Mola Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumuongoza na dhalim hapa duniani, na atakapokutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukutana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu, tumeeleza masala kama haya, maradhi ya mashehe, matatizo ya mashehe, na ni ujumbe nawafikishia. Maradhi haya ya kuwapitia wazazi na kuwalingania wawatoe watoto wao madrasa fulani wawalete kwenu, kwa sababu nyinyi mwajua zaidi kuliko wengine, ni hali ambayo kwamba hii Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuikataza. Wazazi wanapata shida sana majumbani kwa sababu ya mashehe. Yaani shekhe yeye hajiamini kwa kile alichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ukimuuliza shekhe kama huyu, umetoa shahada ngapi? Je, kuna mwanafunzi ambaye umempatia shahada? Hakuna. Sasa ilikuwaje hawa hawajui, wewe ndio unajua zaidi? Lakini ni mambo ambayo amevuka mipaka, kwa sababu nafsi yake imempelekea mpaka inamwambia yeye ni mjuzi zaidi kuliko wengine. Kwa haya ambayo nimekwenda kueleza, nitakoma hapa. Ya kuzungumza ni mengi kusema kweli, lakini tunakatisha kwa sababu ya wakati. Basi kwa haya ambayo nimekwenda kueleza, ikiwa nimeteleza, mimi ni mwanadamu, na ikiwa nimepata ni taufiki itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla Fayattabi'una ahsana.